Karibuni tena kwenye show mafans wetu wote wa UTV. Nawakaribisha sana, na leo tulikuwa tunaangazia zile changamoto ambazo watu wa pikipiki hupitia. Katika harakati yetu ya kuangazia zile changamoto, tumepatana na mmoja wao ambaye ako na malalamishi fulani anataka kupeana. Tunataka kuyaangazia kwa undani ili watu huku nje wajue ni changamoto zipi wanazopitia katika hali yao ya kazi. Karibu sana kwenye show, bro.
Karibu tena. Kwa majina ni Nur Hussein Ali. Kama hivi juzi nilikuwa kutoka hapa huwa nabebea hapa Makongeni. Juzi nilienda na huku saidi ya Del Monte masaa ya saa 4. Kuenda masaa ya saa 4 pikipiki yangu ikakatikia nyororo na huko. Sasa venye nilikuwa naita fundi akuja nitengenezee huko, fundi mwenyewe akachelewa juu lazima angemalizia wenye walikuwa hapo mbele yangu, mbele ya hawa, yani venye alikuwa anatengenezea watu pikipiki na hapa. Kwa hivyo ilibidi nimuongoje. Sasa venye nilichelewa na huko nikafika, fundi akakuja saa 4 kukuja kunitengenezea kitu saa 5. Sasa ndio nilikuwa narudi. Hii gari ya polisi hapa Makongeni ikanigonga nikiwa hapa tu BAT, nikiwa nimesimama. Kukuja wakiwa wamenigonga, nikawauliza mkubwa, nini nimefanya? Wakaniambia hata walikuwa wanataka kuniua, na wakachukua pikipiki yangu wakaipeleka huko ndani kwa Makongeni Police Station. Kuipeleka huko hata wakutaka kujua kama nimeumia ama nimefanya nini. Kupeleka pikipiki yangu huko, mwenye amesimamia huko sasa kwa kesi zote za watu wa pikipiki ni mjamaa mwingine huko Mkamba, ni amepewa hizo kesi. Akaniambia ndio nipewe pikipiki lazima nikuje na license na insurance. Nikafanya hivyo, nikaendea license na nikaendea insurance. Lakini venye walinifanyia hawakunifanyia haki juu walinigonga wiki 3. Nilikuwa nimeumia, nilikuwa nakaa kwa nyumba na mwenye alinigonga pia ninamjua. Hiyo kesi niliweza kupigia MCA wa kwetu Shege simu. Hata OCS pia nikamwambia kuenda kuripoti hadi kesi pale juu nilienda kuripoti gari imenigonga, akaniambia ati siwezi staki serikali, na nikiendelea kuwafuatilia kabisa watasema mimi nilikuwa naiba mahali kwa duka. Sasa juu ya kuogopa, juu hao ndio waliniambia yao ndio yenye sheria, nikasema tu Mungu atanilipishia. Hata kwa sasa hivi naongea, dawa zangu pia ziko hapa kwa mfuko, ndizo hizi zenye nakunywa. Hata jana nilikuwa hospitali nimeumia mguu sana, lakini lazima pia nikazane, miguu pia nimeumia kufura fura. Jana nilikuwa hospitali, hata huku pia nimeumia, walinigonga hata hawakutaka kujua venye wamefanya. Juzi pia kuna siku pale Posta Makongeni waligonga mtu. Wakagonga mtu wa pikipiki na wakamrusha kwa mtaro wakamwacha hapo. Ikifika masaa ya kafyu wakipata mtu wa pikipiki hata wataki kujua ni nani, wanakugonga na nyuma wanakutupa na huko na wanaenda. Sasa ndio maana nataka kuuliza mkubwa wetu, rais wetu, aongee na huyu mkubwa wa askari, aambie watu wake venye wanatendea watu. Sio vizuri kufanyia watu vitendo vya unyama, na pia sisi ni wazazi. Mimi venye mnaniona niko na watoto wawili, niko na bibi. Venye niliumia pikipiki yenye hata nilikuwa nayo haikuwa yangu, ilikuwa ya loan. Hizo siku zote imekaa huko kwa polisi, ilichukuliwa na wenye loan. Saa hii sasa nimeanza kukomboa tena na pesa. Na ukumbuke vizuri pikipiki zenye tunachukua huko kwa loan lazima uwekelee 20K, kila siku unalipa 400 ama 430 uweze kulipa. Hizi zile pesa zangu zote zikapotelea huko. Lakini askari mwenye alinigonga namuonanga hadi saa hii. Saa zingine hata nikimuona nashikwa tu na ile hasira juu ni mtu najua anaenda na gari, anaenda anakuwa mfupi mweupe, nasikia anaitangwa Kariuki wa askari. Namuona mara nyingi, lakini ninasemanga hata kuna siku nitamwambia mimi ni kama ananikumbuka mwenye aligonga pale hivi kama mnyama pale BAT. Kusema kweli nilisikia vibaya sana, lakini kulingana venye walisema mimi nilijaribu tu kumsamehea juu mimi naogopa Mungu. Hakuna haja ni mtu wenyewe afutwe kazi na pia kuna familia kama mimi akose kitu, watoto wake wahangaike kama venye wangu walihangaika venye ile siku nilikuwa nimeumia pale. Venye mimi nasema ni serikali tu itusaidie, hii kavyo tu iishe tu, hata ili rais ajue venye tutafanya hii kavyo tu iishe, nchi iendelee na mbele. Hivyo ndivyo naweza omba rais wetu Uhuru Kenyatta, na ni lazima nitamuomba tu juu ni yeye, mimi kura yangu ilikuwa yake. Kwa hivyo nikisema ninasema juu ni yeye nilimchagua akiwa rais yangu, rais wetu wa nchi. Ni hayo tu na ya mwisho tu nimesema.
Watu wangu wa nguvu, tumekuwa kwa ground vile mmeona, tumesikia maoni kila mahali, tumesikia zile changamoto zenye wanapitia, na pia tumekuwa na mwenzetu hapa ametuambia kile kilimtendekea, vile aligongwa na hajashughulikiwa. Hakuna mhusika yeyote amejitokeza kusema ni yeye alihusika na kitendo hicho. So tunaomba watu wote wenye wako kwa authorities, watu wote wenye wako kwa ofisi za juu waweze kushughulikia mwenzetu hapa na watu wote wa bodaboda in general yani. So kutoka kwetu UTV Online KE, make sure umesubscribe na pia una turn on the notification bell. Asanteni.